Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. E bana, hii ni NANDY Festival 2019 na leo hii tupo hapa Tanga. Tumekuja kushuhudia tamasha la NANDY Festival, lakini kikubwa zaidi kwenye NANDY Festival mwaka 2019 ni kwamba warembo pekee ndio ambao wanahusika katika usiku wa leo, na moja kati ya warembo hao ni AMBER LULU. Mambo vipi sister?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Yeah, I'm good, niko fresh, afu nina furaha na kila kitu.
How do you feel tonight?
I feel so good. Sijawahi kufeel kitu kama hiki. Yeah.
NANDY Festival inafanyika 2019 na sasa hivi NANDY ameamua kuwajumuisha wanawake, wasanii wa kike tu. Kwako hii kupewa opportunity na NANDY ina tafsiri gani kwako kama msanii pia?
NANDY ni dada yangu, NANDY ni mtu ambaye amenitangulia, NANDY ni mtu wa kwamba hivi najua NANDY ni kitu ambacho mimi naweza nikasema siwakosea heshima, lakini naweza nikaongea kitu ambacho watu wengine tunaona kama nimewakosea heshima. NANDY kafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Hakijawahi kufanyika hata mara moja. Unajua watoto wa kike tupendane. Na tukikutana kuna fujo, kuna kila kitu. Lakini NANDY aliweza kuenda kila kitu. Mwisho wa siku tukafika tukafanya show. Ni mwanamke aliyeamua kujitoa kwa ajili ya wanawake wenzake. Ni mwanamke aliyejua nguvu ina wanawake. Kwa mimi napenda kumshukuru sana NANDY, alafu pia aendelee na moyo huo huo. Kama leo tumekutana wanawake 10, 20, ipo siku tutakutana na wanawake 100, tunakuwa kwenye tour moja. NANDY sikufichi, mimi amenipa riziki kwa kweli. Sijaja bure.
Umeishi mjini?
Nimeishi. Mimi nilikuwa nadaiwa kodi.
Oho.
NANDY kanicheki, nikamwambia dada yangu kweli nikusupport, nikakubali kwanza. Akaambia mdogo wangu huwezi kunisupport hivi hivi, nikutumia hela. Hela alionipa NANDY nimelipa kodi.
Na najua unapokaa wewe sio kitoto, sio nyumba za 20,000.
Sio nyumba za kawaida, na kanipa riziki. Lakini mimi niko lazi kumsupport hata bure. Lakini kaniambia hapana, mwanamke mwenzangu, mimi najua una kazi yoyote zaidi ya muziki. Kaniambia mdogo wangu hela yako hii hapa. Alhamdulillah, nikamwambia dada yangu kuna vitu siwezi kukuambia, lakini umenifungulia kitu.
Inakufundisha nini hii?
Hata mimi nikija mimi nishatoka. Unajua kuna kutoka na kuna hela. Mimi mwenyewe imenifundisha kwamba tusiachane wanawake, wivu upo tu, lakini tusapotiane. Wanawake tunatakiwa tuna nguvu hii moja. Yes.
Sasa tutegemee na wewe angalau sasa kuja na kitu kama hiki, festival yako sasa itaitwa AMBER LULU Festival. Na najua mkoa wa kwanza utakuwa Mbeya, eh?
Sitaki kushindana, ikitokea alhamdulillah namshukuru NANDY sababu atakuwa amenionyesha njia. Ikitokea Mungu namshukuru. Yes.
So far sasa hivi juzi kati hivi kidogo ulipitia changamoto mbili tatu. AMBER LULU sasa hivi imekufundisha nini zile changamoto ambazo umezipitia juzi kati hapa?
Imenifundisha vingi, lakini siwezi kukwambia kila kitu bro. Naweza nikakwambia vingine nikakudanganya. Lakini namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu mimi ni binadamu ambaye ninasafiri. Kesho yangu sijui. Sawa, hata mimi leo sikujua kama nitapanda kwenye stage ya NANDY Festival. Kwa God bless, kitatokea mimi nitafanya. Yes.
Tusitegemee tena kumuona AMBER LULU katika maisha yale ya nyuma.
Ndio maana kuna leo na kesho, sababu binadamu wanabadilika. Mimi sitaki kuwa yule yule. Yes.
Nini ambacho unaweza kuambia wasichana wenzako ambao wapo kwenye mitandao wanakuangalia na wewe wanakuchukulia kama role model wao pia?
Usimchukie mwenzako sababu kila mtu ana riziki yake katika maisha na kila mtu ana fungu lako. Unaweza kuwa mbaya na ukawa una bahati, unaweza kuwa mzuri kuliko mtu yoyote duniani, Wema Sepetu anasubiri. Lakini riziki na uhai ndio kitu kabisa cha thamani kuliko kila kitu katika dunia. Pambana.
Pambana na hali yako.